Ni katika kipindi ambacho tulikuwa kwenye ratiba ya workshop ambayo inaelezea jinsi gani kijana aliyeokoka aenende katika maisha ya kila siku katika kumpendeza Mungu. Na kupitia hilo tumewafundisha pia na tumejifunza pia masuala mbalimbali mtambuka ya kimaisha ambayo yanawakuta vijana wanaoshindwa kuenenda katika maisha yanayompendeza Mungu na kuelezea madhara yake makubwa yanavyoharibu future zao.
Katika jina la Yesu. Lando satayanda rabakaya. Leko brata kayanterebosa. Reketegebele kosa kataya. La brata kaya. Jakadagadagadua. Mantayadaba. Katika jina la Yesu.
Sijawahi kuona division 1. Lakini nimefika form 4 eti ndo nikapata division 1. Yaani ndo nikaanza kuiona division tena nikapata mpaka ile kubwa point 7. Nikafurahi, nasema kumbe hakuna kisichowezekana.
Yes.
Kinawezekana. Form 1 wengine ndo wanafurahi, wengine wana historia yao. Form 1 ndio sehemu ya kula bata. Division 1 point 7, 8, 9 ndo anafanyia. Lakini kumbe hata wewe hujachelewa.
Katika jina la Yesu. Akili yako ikafunguliwe. Ufahamu wako ukafunguliwe. Masikio yako yakafunguliwe. Kuanzia leo ukamuone Bwana. Kuanzia leo ukaisikie sauti ya Bwana. Kuanzia leo ikaingie kiu ndani yako ya kuyapenda mambo ya Mungu. Kuanzia leo ikaingie kiu ndani yako ya kutamani kukaa karibu na Mungu. Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi.
Wamepokea moyo wa kubadilika kupitia mafundisho, maana kupitia maarifa watu hubadilisha nia. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea vizuri ndani ya kambi letu, na kufikia hapo mwisho tunafikiri watu wataondoka wakiwa na maarifa mengi na mazuri zaidi. Asanteni.
Amen. Basi hapo ulipo unaweza kumwambia jirani yako hongera kwa ibada. Hongera kwa ibada. Hatukupata muda wa kutambulishana wote, lakini Mungu wa mbinguni awabariki. Na nadhani maswali mengine tukipata wakati mwingine tutajifunza pia kwa kina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba mnifuate, tunaelekea kule chini. Asiwepo mtu wa kukatiza kona nyingine. Tunaelekea wote pale chini, tunaendelea na ibada.